Bado tunaendelea na mastori kutoka town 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 kwenye muziki wa Bongo Flava, na leo tuko kwenye muziki wa hip hop. Hapa leo tuko bana na Joh Makini, mwamba wa kaskazini.
Yes, Joh Makini kupitia ENewz ya EastAfricaTV utafahamu kwamba wasanii tofauti wamekuwa wakifungiwa kufanya muziki na kazi zao pia zikiwa zikizuiwa kuchezwa kwenye radio na kwenye TV kutokana na kazi hizo kukiuka maadili, na hiyo ni kwa mujibu of course wa Baraza la Sanaa Tanzania. Tumezungumza na Joh Makini juu ya uhitaji wa wasanii hawa kubadilisha mashairi yao ili kwenda sawa na BASATA na wanachokitaka kimaadili. Joh Makini amezungumza kwenye ENewz.
Watu tuweze kueleweshana, kwa sababu wakati mwingine unajua kuna tafsida, kuna kitu kinaitwa tafsida kwenye uandishi wa mashairi. Mimi naweza nikasema neno hivi, lakini nikiwa na maana hii, alafu wewe ukafikiria hivi, mwingine akafikiria vile. Sasa sijui itakuwaje katika hili swala, kwa sababu tunavyoandika mashairi wakati mwingine unakuwa una maana tofauti na kitu ambacho watu wanapokea kitaani. Kwa hiyo isije kawa unatoa wimbo kwa na maana hii, alafu labda BASATA wao wanasikiza huo wimbo wanakuambia wimbo tunafungia sababu una maana hii ambayo wewe hukumaanisha. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho sio cha kukurupuka kama haya matukio yalivyokuja ghafla, ni kitu cha kukaa chini na kufanya watu wa pande zote mbili tuweze kuelewana, tukubaliane kwamba bana, okay, sasa hivi njia ni hii, kwa sababu kesho hatuwezi kujua ni wimbo gani utafungiwa na wala huwezi kujua ni kwa sababu gani.
Sasa kwa mantikio, kuna haja ya wasanii kufanya mistari yao iwe wazi, iwe open, ili isije ikaleta shida baadaye.
Suala la aina gani ya mashairi ambayo msanii anatakiwa kuandika, hiyo ni masuala ya wasanii wenyewe, kwa maana kwamba huwezi kunipangia mimi aina ya uandishi ambao anaandika mtu mwingine. Maana yake hatuwezi kuwa sawa hata siku moja, na kwa maana kwamba tofauti ya Joh Makini na mtu mwingine kutokana na tumepewa vipaji na uwezo tofauti na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba watu wote muandike hivi, hiyo itakuwa tena sio sanaa. Otherwise labda tu tunapitia mashairi kwako tunaenda studio kurekodi. Yeah.
Kwa hiyo masuala ya fumbo unazungumziaje na unawaambia nini wasanii kwenye hili joto la sasa hivi? Tunahitaji kufanya
Fumbo. Fumbo ukimaanisha nini?
kwa maana kwamba tunafanya vitu na vitu vinatafsiriwa tofauti.
Kuna kitu kinaitwa metaphor kwenye hip hop. Yaani unaweza ukapiga punch moja ambayo inakuwa na maana zaidi ya tatu. Umeelewa? Hiyo ni art, ni sanaa. Na hapo msanii anakuwa ametumia akili nyingi sana, mara nyingi inakuwa very deep. Umeelewa? Hiyo ni njia ambayo tunatumia kuwasilisha yale ambayo tunayaona mtaani.
Kwa mantikio sasa tuache kitu ambacho tunaweza kukizungumza kikawa na maana tatu, tuzungumze kitu ambacho kina maana moja na kikaeleweka moja kwa moja.
Sasa kusema hivyo maana yake kuacha hiyo, maana yake ni kuacha sanaa. Yeah.
Kuacha sanaa kivipi?
Kuacha sanaa yani ukinizuia mimi niache kuandika jinsi ambavyo naandika, maana yake umeshanizuia nisifanye sanaa. Sababu hiyo tunachoandika ndio sanaa iliyoko ndani yangu na ndio tofauti ya mimi na watu wengine. Hivyo hivyo kwa kila msanii.
Kwa mantikio nataka kuniambia kama serikali na chombo husika kitaendelea hivyo, itabidi je utafute shughuli nyingine ya kufanya?
Mimi sio msemaji wa serikali na wala singependa interview hii uichukulie kama na bato na serikali. Na maswali yote ambayo yanawahusu watu wa serikali na haswa Baraza la Sanaa la Taifa, nafikiri ni watu ambao unaweza ukawapata na ukawauliza. Na mimi nakujibu maswali kama Joh Makini kwa vile ambavyo nionavyo mambo, kwamba nafikiri kuna haja ya watu kukaa chini na kueleweshana, kwa sababu labda wao wenyewe pia wanakuwa vitu vingine wanakuwa hawaelewi, na wale ni binadamu. Ni kueleweshana ili tuelewane, tujue tunafanyaje ili tusonge mbele, sababu lengo hapa isionekane kama kukomoana au bato kati ya wasanii na Baraza la Sanaa la Taifa. Haipaswi kuonekana hivyo, kwa sababu hatuwezi kuwa tuna bato na chombo ambacho kinatusimamia. Ni lazima wakubali kwamba pengine hata wao wanaweza kuwa kuna mahali kuna vitu wanapindisha, kwa sababu ni wanadamu pia. Umeelewa? Na sisi pengine labda kuna vitu tunapindisha, so ni vema tukikutana hapo katikati alafu tuweze kujua what's the way forward kwa maslahi ya sanaa ya Tanzania, na kwa sababu sanaa ni ajira, na ili kuendelea kuzalisha ajira nyingi zaidi kitaani kupitia huu muziki. Kama mimi ni juu na wewe ni juu, ila hii ni juu ya maisha. Kuna zile panda na shuka, kuna kweli na mitandao, na mimi ni kweli si mtandao. Itunze kweli kweli ndo zao.